Za wakati huu mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Hii ni exclusive interview. Tumempata moja kati ya wakina mama shupavu sana ambao mimi naweza kusema hivyo ni mwanadada ambaye anafanya kazi ya ukondakta, ambaye alikuwa askari lakini akaja akaacha na sasa hivi anafanya kazi ya ukondakta. Tumeamua kumtembelea maeneo ya Kwa Gude huku Kiwalani, kijiweni kwake. Kama ambavyo unajua kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona, hata hawa madereva wa daladala pamoja na makondakta wanafanya kazi kwa shift ili kuhakikisha kwamba wanazuia kupata mlipuko wa ugonjwa huo. Sasa tumefika maeneo ya huku Kiwalani kwa Gude na tunazungumza naye atupe uzoefu wake wa kazi ambayo anaifanya kwa sasa, lakini pia maisha yake ya kazi akiwa kazini, lakini pia maisha ya kazi anapokuwa nyumbani na changamoto mbalimbali anazozipitia yeye kama mwanamama. Hakikisha kwamba unakaa hapo hapo, lakini pia kwa maoni tuandikie kwenye ukurasa wetu hapo chini wa comment ili kuhakikisha kwamba tunaungana wote kwa pamoja. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Kwanza shukrani kwa kutukaribisha kwenye kijiwe chako, lakini lengo kabisa la kuja kufika hapa ni kuja kuiangazia kazi yako ambayo unaifanya ya ukondakta. Ni adhimu sana kuwaona watoto wa kike wakifanya kazi ambayo unaifanya. Nini kilikusukuma kuja kufikia maamuzi ya kuja kufanya kazi ya kuwa kondakta?
Mimi nimeamua kufanya kazi ya kondakta kwa kuona kwamba mimi nilifukuzwa kazi ya polisi na siwezi kufanya kazi nyingine zaidi ya nikaamua niuze eboebo mtumba nipeleke mikoani, na nimepeleka sana mitumba mikoani, ikafikia hatua nikaamua nijiingize kwenye magari. Na kilichonisukuma sana kwa sababu nilitamani sana kuendesha gari, nikajifunza kuendesha gari na nimeendesha gari na leseni yangu hii hapa. Nimeamua kupambana na changamoto za kondakta, sababu maisha ya kukaa nyumbani mimi siyawezi. Siwezi kuwa tegemezi, kwa sababu unaweza kuwa tegemezi kwa mwanaume. Leo mwanaume hayupo, utamtegemea nani? Siwezi kukaa maisha ya kumtegemea mwanaume. Nishazoea kupambana, na wengi wananiona kama mimi ni mwanamke mwanaume, lakini nishazoea kujishughulisha. Unaona, nakutana na changamoto nyingi sana kwenye daladala. Wengine wanaweza wakanitukana matusi ya kashfa, mimi nikashukuru. Unaona, sasa sababu kwenye daladala unapakia watu wengi, unapakia waandishi wa habari, unapakia vichaa, wavuta bangi, wezi, majambazi, walimu, madokta, unaona, ofisa usalama. Yaani unamchukua jinsi anavyo mtu anavyokuja. Unapokuwa kwenye daladala, saa nyingine unaweza ukajitoa akili moja. Mtu akija kichizi unampeleka kichizi, mtu akija kistaarabu unampeleka kistaarabu. Ukiwa mstaarabu, ukiwa mpole sana utaonewa kama mtoto wa kike. Unakuta wanawake wenzangu wananipa big up, wengine wananidharau. Wengine wanasema amekuja humu kutafuta bwana, fanyi kazi. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu Bwana kwamba naamua kufanya kazi yangu kwa ufasaha.
Chanzo sababu ya wewe kukupelekea ukawa askari, kuipenda kazi ya uaskari ilikuwa ni nini, na ilikuwa mwaka gani ukaingia kwenye uaskari, lakini pia na sakata lako mpaka ukatoka ilikuwaje?
Mimi nimemaliza sekondari mwaka 99 na kujiunga na jeshi la polisi. Nimeingia jeshi la polisi na nilipenda kazi ya polisi kwa sababu babangu mimi alikuwa ni captain wa jeshi, lieutenant. Nilikuwa naipenda sana kazi ya jeshi. Babangu hakutaka kunipeleka jeshini. Alisema mimi nitakuwa vuta bangi. Hakupenda sana. Babangu akaamua mimi anitupe katika jeshi la polisi. Nilipenda sana kazi ya polisi kwa sababu nilikuwa nikiangalia mtu akivaa nguo ya polisi, nilikuwa natukia kuvutiwa naye. Nikaamua nifanye kazi ya polisi na nikafukuzwa kazi ya polisi kufuatana na upotevu wa silaha. Silaha ipotea katika mazingira ya kutatanisha. Nikaamua nisimamishwe kazi. Kwanza sijasimamishwa kazi, nikabidi niwekwe ndani kwa ajili ya upelelezi. Upelelezi ulipofanyika, kwanza nikasota siku 14. Nimekaa ndani nikiwa niko kituo cha Mwanjelwa Mbeya. Nimetoka pale nikataka kutupwa gerezani Rwanda, nikarudishwa, nikaenda gerezani nikakaa siku 14. Nikatoka kwa sijamaliza, nikatoka kwa remove order. Nikarudishwa pale polisi. Basi ikabidi kazi nishinde mpaka saa mpaka sababu haikuonekana, ikabidi nisaini kuacha kazi. Kipindi hicho mimi nafanya kazi nilikuwa na mume ambaye nilizaa naye watoto wawili, na mume wangu alikuwa anafanyia Mbeya Cement. Alikuwa ni mfanyakazi wa Mbeya Cement na akatoka pale akawa ameajiriwa. Akawa ametoka pale nikawa nimemsomesha chuo cha Uyole Mbeya.
Wewe mwenyewe?
Ya, nikawa nimemsomesha mume wangu kwa kumpenda, lakini unavyojua wanaume nyinyi hamtabiriki. Alipopata maisha akaona amepata wenye elimu zaidi yangu mimi.
Akaa ameoa. Na mimi nilipokuwa nimefukuzwa kazi, kwa sababu mimi sijazoea kukaa kutegemea mwanaume, ilibidi mimi nianze kupambana na maisha. Nikampata kijana mmoja anaitwa Renard. Aliniambia, sister, usilie swala la kuacha kufukuzwa kazi na usihangaike. Alinifundisha jinsi ya maisha. Hapo nimekuja Dar es Salaam kumwangalia mama yangu. Unaona, nilifundishwa jinsi ya kuanza maisha nikiwa na msingi wa 200,000 tu. Nikaenda Kariakoo kuchukua yeboyebo na kupeleka Kiembe Mbuzi na kuanza kuuza yeboyebo. Kutoka hapo ilikuwa ni mwaka 2007 na kuanza kuuza yeboyebo kuzungusha mikoani.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Kutoka
Na nakumbuka miaka hiyo yeboyebo zilikuwa na biashara ilikuwa nzuri sana ya yeboyebo.
nilikuwa nauza sana yeboyebo, nimeuza sana yeboyebo, Kiembe Mbuzi, na kimbizana na mgambo wa sita kipindi hicho Kikwete kwa madarakani. Nakimbizana na mgambo, nakimbiza hivyo, nauza yeboyebo, natoka hapo naingia Kigamboni, Mji Mwema, Tegeta, Bunju, nauza Katambuga, nikatoka hapo nikaanza kubeba mabalo ya mtumba, napeleka Kisarawe, Masaki, Mwanarumango, Chore, nalala mnadani. Nikitoka kulala mnadani nikirudi huku kwangu narudi na viroba vya mkaa, nauza. Msingi ukawa mkubwa, nabeba mabaro ya mtumba napeleka mikoani, mpaka ikaja kufikia hatua mimi nikatupwa daraja la Simba na dereva kunishusha daraja la Simba Mikumi, kutaka kuliwa na Simba, akaja kuniokota dereva wa tenki. Yaani mimi kilichotokea pale, nilikwenda Rombo, nilikuwa napenda kupanda maroli kwa sababu mzigo wangu siwezi kupanda basi. Katika kupanda maroli nilipanda, alipita Mzambia akasema nataka mwanamke mmoja tu. Mimi nikashtuka, mbona huyu anasema anataka mwanamke mmoja? Kuna kaka pale alikuwa Rombo nitoke na kesi, mimi nikakataa kupanda ile gari ya Mzambia. Ikapita gari kubwa Samtera, nikalipiga mkono. Dada unaelekea wapi? Wale wakaka wakasema mpakie dada yetu huyu bwana mchapakazi anahangaika na maisha. Akasema, nikamwambia naelekea Iringa. Akaniambia shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 12,000, naomba unibebe. Akasema utatoa shilingi 15,000 pamoja na mzigo wako. Nikamwambia ina shida. Nikapanda katika ile gari. Tukafika paka Misugusugu, ile gari ikaingia. Akasema nalala Misugusugu. Nikamwambia kaka basi nishushe nipate usafiri mwingine kwa sababu mimi nawahi mnadani. Yule kaka akasema basi tuondoke. Nikaingia kwenye gari tukaondoka kutoka Misugusugu moja kwa moja mpaka Morogoro. Kufika Morogoro kulikuwa kuna tanboy wake. Ni kijana mdogo mdogo tu, nikimkadiria umri wa mwanangu. Akamwambia tanboy ashuke chini ya ufungu wa gari alale. Yule kaka akawa anahitaji mambo ya mapenzi. Nikamwambia kaka usinitie nuksi. Mimi naelekea kazini, naenda kufanya biashara. Masuala ya mapenzi siko nayo. Yule kaka akawa ananilazimisha kwa nguvu. Mimi yule kaka nikamkaseli, tukaanza kugombana mle kwenye gari. Kugombana nikamwambia nishushie mzigo wangu nipande gari lingine, akakataa. Akasema utaona. Tukaondoka pale mimi na yeye moja kwa moja mpaka maeneo ya tunaingia mbugani. Tulipofika karibia na mbuga tunaianza, akasimamisha gari. Akaniambia sasa unanikubali au nikubali? Nikamwambia mimi siwezi kufanya upumbavu kwa sababu mimi naenda kutafuta riski na napeleka biashara, sitaki kunitia nuksi. Alichonifanya ule kaka, tulipofika eneo moja ni daraja la Simba, ilikuwa ni saa 8 usiku. Yule kaka alinishika, alinipiga makofi. Aliweza kunipiga makofi, akachukua mzigo wangu akautupa chini na mimi kunisukuma. Kuangalia muda ni saa 8. Sina msaidizi, sina mtetezi. Nikiangalia ile eneo linaitwa daraja la Simba. Nililia sana, nilikaa katikati ya barabara. Ilipita IT, nikapiga mkono, IT ilinikwepa, iliniogopa, ilihisi huyu jini. Ikapita gari nyingine, ilinikwepa. Ilipita gari kama 4. Ilipita tenki, nilikaa katikati ya barabara, nimesogeza balo langu la mtumba na viatu barabarani. Ile tenki ilinikwepa ikataka kudondoka. Yule dereva akaenda kuniangalia kwenye set mila. Alirudi nyuma. Alipofika paka pale, aliniambia, "Wewe dada vipi?" Nikamwambia naomba unisaidie, nimetupwa na dereva akanishusha eneo hili. Tatizo ni nini? Nikamwelezea, mbona umeshushwa eneo mbaya, mbaya sana. Nikamwambia kakangu naomba unisaidie. Yule kaka alishuka, tukasaidia ile mizigo kuipakia kuiweka kwenye siti ya nyuma na kunibeba. Akaniambia unaweza ukaijua ile hiyo gari? Nikamwambia mimi naweza nikaijua. Akaanza kuifukuzia ile gari. Alifukuzia ile gari mpaka Ruambuyuni.
Nikaambia gari yenyewe ni ile pale. Akasema sasa usimshtue, twende paka checkpoint Iringa. Kafika mpaka checkpoint Iringa, nikakuta maskari kwa kuna afande mmoja tu, afande Anton. Kuniona akanijua, Rukia vipi? Kaambia fresh, ila kuna tatizo moja mbili tatu. Yule dereva teki akajieleza akasema bwana huyu tumemkuta daraja la Simba na kashushwa na gari lori moja, akalitaja namba. Wakasema ameshushwa ndio daraja la Simba ile alitaka huyu sana dada yangu, dada msingemuona maisha na wala familia yake isingemjua, yani angepotea katika mazingira hayo. Gari dada unaifahamu? Tunaifahamu kweli. Tukakaa pale tukasubiri gari mpaka inakuja. Askari akapiga mkono akamweka pembeni. Wanamuuliza dada unamjua? Akasema hanijui. Mimi nikasema mimi namjua, ndo aliyenibeba kwenye gari yake na kunishusha daraja la Simba na kuingia kwenye, nikamwambia mwende kwenye gari yake mtakuta kuna kitambaa changu cha njano cha kichwani. Kweli kwenda kule wakakikuta kile kitambaa cha njano. Ile gari wakasema tunakupeleka mahakamani, mpigie tajiri wako na hii gari tunaipeleka mahakamani, kumefanya haya ni mauaji. Maana yule binti ulikuwa unafikia jukumu la kumuua. Maskari wakamng'ang'ania yule kaka, na mimi niko pale, kaja defender yuko pale kumbeba kumpeleka Central. Yule kaka kupiga magoti na kuniomba mimi msamaha, nimsamee. Nikamwambia siwezi kukusamee, wewe ni muuaji, familia yangu isingeniona, siwezi kukusamee. Yule kaka akatoa 800,000 kwa kunilipa mimi. Ile pesa mimi nikaipokea. Yule dereva wa tenki nilimpatia shilingi 300,000. 400,000 nilikula mimi. Tukawa nimefanya nini, nikaa nimeondoka. Nikaa nimewachia yule kaka wale maskari, yule dereva na lile gari lake. Mimi nikaa nimeondoka na shughuli zangu.